Inakuzuia basi pia ulazimishwe, lakini nafasi tumetoa kwa watu wote. Naam, naomba kama kuna wengine basi aweze kuingia moja kwa moja kutoa heshima za mwisho. Kaka, karibu babangu, kama tulivyoelekezwa. Naam, kama kuna wageni walioko nje
Ya kushiriki misa takatifu.
basi unaingia moja kwa moja, na unakotokea rafiki yangu panda, au unatokea pale pale.
Hapa ni Ngarenaro Arusha, ambapo leo Agasti 22, 2021 ni siku ambapo mwili wa aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa wa madini ya Tanzanite pamoja na msimamizi wa hoteli za Gold Crest, mwili wake unaagwa hapa nyumbani leo Agasti 22, ambapo kesho Agasti 23, 2021 anatarajiwa kuzikwa kwenye makaburi yao ya familia ambapo yapo katika kijiji cha Manyire wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Na kama unavyofahamu ni mtu ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye alikuwa anafahamiana na watu mbalimbali. Kwa hiyo kama unavyoona watu wamefika hapa nyumbani kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Ayo TV pamoja na millardayo.com iko hapa kwa kuhakikisha kwamba tunakupa update ya kila kinachotokea kwenye mazishi haya mpaka atakapozikwa kesho Agasti 23, 2021. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Kwa majina naitwa James Ole Millya, niliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Simanjiro 2015 mpaka 2020. Lakini pia nimewahi kuwa mwenyekiti wa CCM wa UVCCM, Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Arusha kuanzia mwaka 2008. Marehemu tutamkumbuka kwa mengi. Kwanza, sifa zote zimrudie Mwenyezi Mungu, yeye anayejua lini unazaliwa na lini ambapo mtu unaondoka. Ukweli ni kwamba Mathias Manga kwa mtu kama mimi, kwa level ya kifamilia, ni rafiki mkubwa wa familia yangu. Mimi ni kaka yangu. Wakati naenda kuoa miaka mingi iliyopita, Mathias Manga huyu huyu ndio aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi yangu iliyonifanya mimi nioe. Harusi ambayo kwa mkoa wa Arusha miaka hiyo ilikuwa ni harusi nzuri sana na kubwa sana. Alisimamia yeye kama mwenyekiti. Kwa hiyo unaonaje ni kwa namna gani ni mtu wa karibu na mimi. Lakini la pili, Mathias Manga ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye siasa. Hizi siasa za Chama cha Mapinduzi. Ni muumini mkubwa wa CCM sana. Sisi wengine tuliondoka CCM wakati fulani, lakini Mathias Manga aliendelea kubaki kama mwana CCM. Urafiki wake na mimi, undugu wake na mimi, undugu wake na mzee Lowassa, undugu wake na mtu yoyote ambaye alikuwa yuko kwenye siasa za mkoa wa Arusha hazijamfanya Mathias Manga kuyumba na kwenda upande wa pili. Amebaki CCM pamoja na urafiki mkubwa na undugu ambao alikuwa na sisi. Lakini Mathias ameendelea kuwa mwanachama wa CCM mpaka ambapo kifo kimemkuta. Alikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu yetu ya CCM ya taifa kuwakilisha mkoa wetu wa Arusha kutokea.
Mimi naitwa Joseph Peter Mfoi, ni dereva wa kwanza wa Mathias Erasto Manga. Nimefanya naye kazi kwa muda wa miaka 10. Sijawahi kukwazana naye, sijawahi kukosana naye. Baada mimi kukaa naye miaka 10 nilipata mtaji kupitia yeye. Nikamwambia bosi, naomba niache kazi niende nikajitegemea mwenyewe, na bosi wangu alifurahi akaniambia naomba ukaendelee kujitegemea mwenyewe
Ulijitegemea kwenye nini?
kwenye biashara zangu binafsi.
Wakati unatoka kwa Mathias Manga ulikuwa na mtaji wa kiasi gani na ukaanza biashara gani na sasa hivi maisha yako yanaendelea?
Kwa Mathias Manga nimeondoka na milioni 47.
Ambazo ni mshahara au ni posho alikuwa
Ni posho alikuwa ananipa. Alikuwa ananipa posho, ameniacha na hiyo, ameniacha na nyumba ya ghorofa moja. Nilijenga mwenyewe kupitia pesa zake na akiwa anaona nikiwa mfanyakazi wake. Hajamfuatilia mfanyakazi, lakini alikuwa akikupa hata riziki anakuuliza unafanya vitu vizuri nyumbani au unapeleka pesa ba.
Ni tajiri hajamfuatilia mtu yoyote kwenye maisha yake, hata ununue Land Cruiser milioni 200 kwa jana mgodini anakuruhusu upaki.
Naitwa Prosper Msofe, diwani wa kata ya Daraja Mbili. Nimekuja kumsindikiza ndugu yangu na rafiki yangu Mathias Manga. Nilimfahamu sana Mathias alivyokuwa diwani wa kule Mlangarini, lakini vile vile alivyokuwa mneki. Mimi binafsi na familia yangu ameniwezesha kunikutanisha na watu wakubwa sana wakati ule nikitafuta watoto wangu nafasi ya shule kwenda nje. So alichangia sana familia. Lakini pia nimewahi kumwalika mara kadhaa kwenye kanisa langu la Moyo Safi wa Bikira Maria kwa ajili ya kufanya fundraising ya kwaya. So amekuwa mtu wa karibu na mtu mwema sana. Wakati wote amekuwa mtu wa kutoa, mtu mwenye upendo. Alikuwa tajiri lakini alikuwa akiwapenda maskini. Na kwa kweli watu kama hawa ni wachache sana kwenye ulimwengu wa sasa. Mtu atapokuwa tajiri huwa mara nyingi anataka kuishi na watu matajiri. Lakini Manga ulipomkuta popote barabarani, njiani, mlikuwa mnakaa kanisani, anaingia tunasali pamoja. Ukiwa na shida yoyote, mtu mdogo mkubwa alikuwa naye pamoja. Kwa kweli Manga ameondoka kati akihitajika sana na watu wa Mlangarini, familia yake, lakini zaidi watu wa jiji la Arusha na nchi nzima.